Inawezekana kuna uzalendo umekosekana au hili ambalo limeenda kufanyika ndio linaenda kuchagiza zaidi uzalendo kwenye timu ya taifa.
Kuna jambo nilizungumza kwamba ukiangalia moja kati ya kitu ambacho kipo kwa sasa kama roho ya national team ni wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vya ndani. Unazungumzia vilabu vikubwa vinne vile ambavyo vinaiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Klabu ya Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars. Sasa watakapoenda kutoa rundo la wachezaji hawa wakarudi kwenye vilabu vyao kwenda kuvitumikia, je, kikosi kitabaki na wachezaji gani? Mwalimu ataenda kufanya replacement gani kwa sasa? Ukiangalia kwenye mchezo ambao tumecheza na Zambia, mwalimu katika first 11 yake wachezaji wote walioanza walikuwa ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Mchezaji mmoja peke yake, Chazi Mombo, ndo ambaye alikuwa anacheza ligi ya nje. Katika hao ni mchezaji mmoja peke yake ambaye alikuwa hatoki katika hivyo vilabu vinne, ambaye ni Paul Peter Kasunda. Wengine wote kuanzia mlinda mlango hadi maeneo mengine walikuwa wanatoka kwenye vilabu hivyo vinne: Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars. Sasa just imagine Simba akisema anataka wachezaji wake, Azam akisema anahitaji wachezaji wake. Ukija kwenye eneo jingine labda na tuseme Singida Black Stars anahitaji wachezaji wake, mwalimu ataenda kubaki na backup ipi? Wachezaji sawa ameita wengi, kuna wengine ambao wanatoka ligi za nje, kwa mfano akina Danilo yule, kuna yule mwingine Tarian, lakini Chazi Mombo mwenyewe, Novatus Dismas. Hao ukiangalia wanaweza wakatengeneza first 11 ambayo inaweza kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Iran siku ya Jumanne hapo kesho. Utakuja kuangalia ni hapana. Sasa kitu ambacho kinawezekana, labda mwalimu aseme nawaachia baadhi ya wachezaji wachache, lakini wengine labda niende nao. Kwa mfano ukiangalia kwenye upande wa Simba alimuita hadi mchezaji Wilson Nangu. Wilson Nangu alimuita. Labda mwalimu kwenye mipango yake akiangalia huyu hapana, sitoweza kumtumia, anaweza akaachana naye. Labda alimuita Yusuf Kagoma, akiangalia kwenye mchezo wa kwanza huyu labda Yahya Zaidi nilimtumia, sasa hivi itakuwa ni zamu ya Yusuf Kagoma, aseme Yusuf Kagoma, Yahya Zaidi rudi, nitaenda na Yusuf Kagoma, amwachie Azam pia mmoja. Labda kwenye eneo la safu ya ulinzi alianza siku ile na Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, hakumtumia Dickson Job. Aamue hapo, labda kati ya wawili namwachia mmoja, mmoja anaenda naye. Hivyo labda awapunguzie wachezaji hivi vilabu kwamba visikose wimbi kubwa sana la wachezaji wao, kwa sababu kiukweli kwa sasa siku za hivi karibuni ligi yetu imekuwa bora na ligi yetu ndio ambayo imekuwa ikitengeneza wachezaji wengi katika national team. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu moja kwa moja mwalimu aseme labda leo namwachia Faisal Salum, namwachia Offen Chikola, namwachia labda Yahya Zaidi, namwachia tuseme katika eneo la mlinda mlango labda anaenda kumwachia golikipa ambaye yuko sasa. Ukiangalia ni golikipa wa national team na ambaye amekuwa na muhimili imara na amekuwa na nafasi nzuri zaidi katika kila mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji ni muhimu na yeye anaangalia kama nitapata matokeo mabaya zaidi, rekodi itakuwa mbaya kwangu, lakini pia ukiangalia nitakuwa nimekosa wachezaji ambao walikuwa ni wa msingi kwangu na labda ningehitaji kwenye huu mchezo.
Kitendo cha kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemed Suleiman Morocco kukataa ili ombi, ni wazi kwamba vilabu vilikuwa havina hoja